E bwana, baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kufungwa jela kwa miaka 30 kutokana na makosa makubwa aliyoyatenda akiwa mkuu wa wilaya hiyo, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda naye atajwa kuwa anastahili kufungwa jela kama mwenzake Ole Sabaya kwa sababu matendo yao yalifanana sana. Viongozi na makada mashuhuri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesikika sehemu kadhaa wakizikumbusha mamlaka za nchi ya Tanzania kuwakamata akina Makonda ambao nao wanatuhuma za kuteka watu, kuvamia Clouds FM na kupora watu mali kwa kutumia silaha, nao wafikishwe mahakamani na haki itendeke kama ilivyotendeka kwa Ole Sabaya. Tumsikilize kiongozi na kada mashuhuri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche akifafanua hilo.
Mimi bado moyo wangu unasema kwamba hivi tunavyozungumza, ilipaswa leo Makonda awe amehukumiwa na yeye, ilipaswa leo Ally Hapi awe amehukumiwa, ilipaswa yule mkuu wa mkoa aliyekuwa si wa Iringa, wa Mbeya awe ndani, ilipaswa mtu kama Homera awe ndani na wengine wengi vijana wa CCM ambao wamesababisha maafa makubwa sana kwa watu kwa kisa cha kutofautiana kisiasa au watu kuwa tofauti na chama chao, wameumiza watu wengi sana. Kwa hiyo katikati ya giza kubwa Sabaya ametolewa kafara, lakini amekuwa funzo kwa wengine kwamba ukifanya uovu hauko safe. Hawa wako safe kwa muda tu, ndugu zangu. Hata hawa walioko kwenye madaraka makubwa, hao mnaofikiri wamejiwekea sheria, sheria hizo si sheria, zinafutwa na binadamu. Wataingia watu wengine madarakani, watafuta sheria na watawafunga tu, watawafunga tu, kwa sababu na wao wameonea watu. Kwa hiyo wao wajiwekee ulinzi, wajiwekee nini, lakini watu wengine wataingia madarakani, watawafunga. Leo tunapozungumza Burkina Faso, waliomuua Sankara akiwemo aliyekuwa rais, aliyekuwa rafiki yake, japo amekimbilia Ivory Coast, lakini amefunguliwa kesi baada ya miaka 34. Miaka 34 imepita, watu wanamfungulia Compaore kesi, wanamtafuta siku yoyote, hata akiwa uzeeni, ana miaka 90 kabla hajafa, watamburuza ndani. Na bahati nzuri ukikaa ndani hata kama ni siku mbili tu, zile raha zote, ile furaha yote uliyokuwa na, kwa sababu watu hao wanaoumiza wenzao ni masadist, wanasikia furaha wanapoumiza wenzao. Na wao kinachosababisha waumize wenzao ni kwa sababu wao hawapendi kuumia. Wao wanapenda madaraka sana, yani wanajipenda sana, wanaona wewe unayepinga unaweza kuwatoa madarakani, kwa hiyo wanatumia mbinu yoyote kukufanya wewe uogope. Kwa hiyo kwa sababu ya kujipenda ndio maana wanatumiaga hizo mbinu za kuumiza wenzao. Kwa hiyo siku wao wakiburuzwa, maumivu yao huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa walioko madarakani kama ilivyo kwa Compaore anaburuzwa baada ya miaka 30 kule Burkina Faso, tutawaburuza tu. Makonda hata ikija miaka 20, na mimi niliwahi kumwambia, na sisi tumekuwa tukiwaambia sana. Lema bahati nzuri alijirekodi, lakini mimi kwa mfano Makonda niko kwenye record na huwa namkumbusha kila siku. Siku ya msiba wa mzee Samuel Sitta alikuja pale bungeni, nikamwambia Makonda, you are still very young, tendea watu heshima, iko siku ambayo hujui, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa kwenye madaraka ya nchi miaka 20 mingine ijayo. Huo ni ukweli, hata kama Chadema, hata wakiua Chadema, hata wakitufunga wote, miaka mingine 20 ijayo au 15 au 10, sisi hatuwezi kuwa kwenye madaraka ya nchi. Na ukitaka kujua hivyo, angalia nguvu wanazotumia. Kwa maana hiyo wanapumulia mashine. Kwa miaka michache ijayo CCM watakuwa wametoka madarakani. Kwa hiyo wanajua kwamba wakiingia watu wengine watawauliza, kwa sababu ulipokuwa unaumiza wengine ulikuwa unawaona wewe ni binadamu kuliko wao, au ulikuwa unajisikiaje? Watu ambao Makonda aliwachafulia jina, alikuwa anajua yeye ni special binadamu, kwa hiyo aumize mwingine kwa manufaa yake kuliko nani.
Watu ambao Sabaya amewapiga misumari kwenye miguu. Imagine unakamata binadamu wenzako unampiga misumari kwenye miguu, unapiga msumari kwenye ugoko wa mtu, unakuwa na roho gani? Unakamata mtu ana mke wake, unakwenda kumrepu mke wake, unamnyang'anya mtu mke wake, unakwenda kumrepu. Hata ng'ombe hawezi kuwa na akili ya kijinga kama hiyo. Hata ng'ombe anasubiria ng'ombe mwenzake akiwa kwenye hiti ndio anampanda. Lakini huyu ni mtu ambaye alikuwa anaweza kukamata mtu ana mke wake anamnyang'anya kwa nguvu. Huyu hana utofauti na Chuck Taylor ambaye mtoto wa Charles Taylor kule Liberia, ambaye alikuwa anaenda klabu akikukuta na mwanamke mzuri anakunyang'anya, alafu wanakufunga nyuma ya gari, wanakuwa wanakimbiza gari huku wanakuburuza kwenye rami. Unyama wa aina hii lazima uwe na fundisho. Wengine wakiingia madarakani wakisoma huu upumbavu hawatakubali, watawaambia. Na mimi bahati nzuri hata Makonda nimwambie kama rafiki kwamba brother, what you are doing is wrong, kwenye siku ya msiba wa mzee Sitta pale bungeni, nikamwambia unachofanya sio sahihi, iko siku watu wengine watakuuliza haya maswala. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajifunza kwamba ukiwa DC, ukiwa RC, ukiwa sui waziri, ukiwa hata ukiwa rais, wewe ni binadamu ambaye Mungu au binadamu wenzako au wewe kwa kutumia wizi umepata nafasi ya kuongoza watu, na wao wanaumia, wana mwili, wana nyama, watendee wema. Huwezi kwenda unasimama leo huku ukijua kabisa kwamba nasema uongo. Unasema kwa mfano Freeman Mbowe anauza madawa ya kulevya. Hebu fikiria jambo kama hili. Mtu ambaye ni baba, ni kiongozi wa watu, amekuwa mbunge miaka 20, unasema na huku unajua conscience yako inakuambia kwamba hiki ninachosema sio sahihi, ni uongo, namchafulia mtu jina, alafu unakuja kujitetea kwamba umetumwa. Umetumwaje? Yaani unatumwa kwamba ukaumize mtu mwingine na wewe unakubali. Unakubalije kwenda kuumiza mtu ambaye unajua hana hatia na unamuumiza kweli? Kuna watu waliohusika kukamata wenzao, kuwarusha kwenye kuwafunga kwenye viroba, kuwapoteza. Hao watu ikija miaka mingi 20, 30, watabidi wataulizwa tu. Kuna watu waliohusika kupiga wenzao risasi. Leo Lissu amekuwa mlemavu, mtu alikuwa mzima, unakwenda unammiminia risasi. Unaweza ukalindwa leo, lakini kesho kutwa hutalindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nina mixed feeling. Na feeling kwamba hili ni jambo ambalo limefanyika, linapaswa kuwa funzo, lakini bado nina maumivu kwamba kuna watu wengi sana kwenye serikali ambao wamefanya makosa makubwa, wanastahili kuwa jela au wanastahili kuwa wanasikilizwa kesi zao, lakini mpaka sasa wako mtaani wanakula maisha, na huku wakiwa wamejirundikia mali za wizi, za uongo, za kutapeli watu, za kutisha watu. Hawa watu pia walipaswa wawe wameburuzwa wakajibu kesi zao kama mahakama itaamua vinginevyo, lakini wawe at least wamefikishwa kwenye mkono wa sheria na wamehojiwa na tujue uamuzi uliofanya. Kwa hiyo kwa kifupi, nafikiri itasaidia kidogo kwa wenye akili kujifunza kwamba jamani, hii ni alert kwamba kama sisi tulikuwa ndani ya CCM tulikuwa tunafanya haya kwa kutumwa na viongozi hawa hawa, na leo wametugeuka, itakuwaje siku watu wengine wakiingia? Na mimi niliwahi kumwambia Sabaya kwamba asome the Nuremberg Trial. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kuna watu walishtakiwa kule Ujerumani na wao wakapeleka excuse kama hizi za Sabaya, kwamba sisi tulikuwa tunatumwa na Adolf Hitler kuua watu, kunyonga watu, kukata watu mikono na nini. Walikwenda na maji. Kwa hiyo mimi nafikiri hili ni funzo na najua haziwezi kuendelea kwa sababu pengine Sabaya aliwaudhi, ndio maana wakaamua kufungua Pandora's box yake, na kwa sababu ilikuwa ni tabia ya baba yake pia. Baba yake aliwahi kuchoma nyumba za watu na yeye aliamini ata get away na haya, lakini kwa vijana wadogo ni funzo kubwa, kwa sababu Sabaya bado ana umri mdogo, ni mdogo wangu hata mimi. Kwa hiyo fikiria hiyo miaka 60, miaka 30 ambayo amenyukwa akija kutoka Hata kama watakuwa wamemwachia tu trauma ambayo amepata leo, au hata akitoka baada ya miaka 20, atakuwa na cha kuhadithia watu kwamba uovu haulipi na wema hauozi. Asante sana.
Kwa hiyo kutokana na maamuzi ya hukumu iliyotolewa leo dhidi ya Sabaya, tunaweza tukaamini kwamba mahakama sasa inaanza kutenda haki? Nafikiri hili swali utakuwa umelijibu ama pia unaweza ukazungumza kidogo.
Mahakama haiwezi kuwa imetenda haki eti kwa sababu imemhukumu Sabaya. Mahakama inapaswa kutenda haki kwa kila kesi, kwa sababu kila kesi inajitegemea. Yaani haiwezekani leo Rozi eti Sabaya akipatikana na hatia akahukumiwa yeye, alafu wewe mahakama ikakuhukumu kwa makosa eti to justify eti mbona ilimhukumu Sabaya. Huo ni ushenzi wa aina gani? Unless kesi zote sasa zingekuwa za Sabaya. Haiwezekani. Mahakama inatenda haki. Kama itatenda haki itapongezwa, kama itatenda ubaya itakataliwa. Iwe imemtendea CCM, mtu wa CCM, na hili lazima watu wajue. Chadema au sisi wengine tunaotetea haki tumekuwa tukitetea haki bila kujali huyu ni nani wa chama gani. Ndio maana wiki mbili zilizopita tulikuwa mstari wa mbele kupinga mchora katuni wa CCM yule alipokamatwa na kuwekwa ndani. Sisi ndo tulipaza sauti, hakuna mwana CCM aliyepozungumza. Mo Dewji alipotekwa, sisi tulikuwa mstari wa mbele kumtetea Mo Dewji, sio mwanachadema Mo Dewji. Sisi ni tabia yetu kutetea mtu yoyote anayeonewa ambaye yuko kwenye haki, na ndivyo tulivyolelewa katika chama chetu au katika makuzi yetu binafsi. Kwa hiyo kesi ya Sabaya haiwezi kuwa generalized kwamba kwa sababu mahakama imetenda haki kwa Sabaya, kwa hiyo ikifanya makosa kwa mtu mwingine tuseme kwa sababu ilimhukumu Sabaya basi inaendelea kutenda haki. Haiwezekani. Mahakama imetenda haki kwa Sabaya kwa sababu hata Sabaya mwenyewe amekiri kwamba alifanya hayo aliyoyafanya, lakini kwa kutumwa. Sasa haiwezekani mtu aliye kesi kwa mfano ya mwenyekiti ambayo mashahidi wenyewe wanasema walitekwa, wakapigwa, wakaumizwa kwenye nyayo za miguu, wakafanywa nini, wakilazimishwa kusema kwamba mahakama ikihukumu vinginevyo tusiseme eti kwa sababu ilimhukumu Sabaya. Haiwezekani. Hizo ni fikra za wana CCM ambazo ni fikra mufu. Alafu sio wana CCM wote, pia wapo wana CCM wenye akili ambao watu ukiongea nao pembeni, na ni viongozi wakubwa tu, wanasema hili swala la Freeman ni fabricated na dunia inajua, na hakuna namna yoyote wanaweza kugeuza dunia ikaamini eti ni swala la kweli eti kwa sababu wamemhukumu Sabaya. Hiyo haiwezekani. Kila mtu anajua kwamba swala la mwenyekiti ni fabricated, ni swala la kubumba, ni kesi ya kisiasa. Kwa hiyo haiwezi kubadilishwa na kwamba na hukumu ya Sabaya. Kwa hiyo mimi nafikiri Sabaya amestahili alichostahili na amepewa haki yake, lakini haiwezi kubalance kitu kingine chochote katika kutenda haki kwa kesi nyingine zote, sio hiyo, kesi nyingine zote. Na kutenda haki sio kwamba eti haki ni kumfunga mtu, ni pamoja na kusikiliza na kuchambua na kutoa ushahidi ambao watu watauelewa kwamba ni wa kweli, ndio haki. Asante.